Na Uchebe Yanga. Mimi ni Shabani Bushiri. Lengo ni kuja kuzungumza michezo. Tunajua Young Africans imefungwa dhidi ya FAR Rabat, na ndio mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na watu wengi sana. Watu wengi walikuwa wanauzungumzia huo mchezo. Mambo vipi kaka?
Mimi niko njema.
Umetulia?
Nimetulia kama unavyoniona.
Mambo ni bulbul.
Mambo ni bru bru. Tunajiandaa na mambo mengine yaliyopita, si ndwele tugange Yeah,
yajayo. Mchezo ulikuwa mgumu sehemu gani kwa Young Africans?
Mchezo haukuwa mgumu kiasi kile. Na mpira wa miguu siku zote ni mpira wa makosa. Pindi unapokuwa unafanya makosa ndipo mpinzani wako anapopata kuadhibu. So na wewe pia mpinzani akifanya makosa unatumia nafasi hiyo hiyo kumwadhibu. So mpinzani tuwasifu pia AS FAR Rabat ndani ya dakika kipindi cha pili waliweza kusoma weakness ya Yanga ambapo ilipo, wakatumia nafasi na ikawanufaisha. So ndo mpira kama sisi tulivyotumia weakness yao tulivyokuwa tunacheza Zanzibar. Kwa hiyo mpira siku zote ndivyo unavyoenda. Huwezi ukategemea kila siku ukashinda ukashinda ukashinda. Mpira wa hivyo duniani haupo.
Unahisi mlizidiwa sehemu gani Young Africans? Maana tuliona mlimanage kipindi cha kwanza mlicheza mpira mzuri, lakini janga kubwa ambalo watu wengi wanalalamika ni kupaki basi. Sehemu gani mlizidiwa Uchebe?
No, ile nilikuwa ni mbinu ya kimchezo. Sisi tulichokuwa nakitafuta siku zote kwenye hii michuano ya klabu bingwa, ukiangalia wazoefu au wabobevu na haya mashindano, kwa mfano ukiangalia AS FAR Rabat, JS Kabylie, muangalie National Al Ahly, muangalie Esperance de Tunis, Yunani, wana sifa ya kwanza, wanakwambia unavyoenda ugenini tafuta sare. Tafuta sare angalau pointi moja, ili unaporudi nyumbani kwako ufanye vizuri zaidi. So tekniki ya Yanga au plani ya Yanga ilikuwa kitu cha kwanza tutafute pointi moja, na tukiangalia sisi tulikuwa tuna advantage kubwa kuliko wao. Tungetafuta sare kule ugenini, it means ingetusaidia kwamba mchezo unaofuata sisi kuwa mwepesi zaidi. Tungesare, tungeshinda, sisi ni robo finali. Lakini bahati haikuwa upande wetu, tulichokuwa tunakitegemea kikaenda vice versa. Umenielewa? Baada ya kwenda vice versa, tunaangalia nini tukifanye mchezo wa mwisho, kwa sababu kila mtu ana option ya kwenda robo finali. Yeye ana option mbili, ya kushinda na kusale, inampeleka robo finali. Lakini nje ya hapo sisi tukishinda kuanzia magoli mengi, sisi Yanga ili tuweze kwenda robo finali inahitaji kushinda kuanzia magoli matatu na kuendelea. Na ukiangalia fighting spirit ya wachezaji wa Yanga au desturi ya klabu ya Yanga, hilo linawezekana. Tushafanya makubwa mengi bro kwenye mpira.
Goli tatu zinawezekana kweli Uchebe?
Inawezekana tena vizuri kabisa.
Kitu gani kinakupa imani hadi uzungumze kwamba goli tatu inawezekana kushinda kwa Young Africans na mtafudhu robo finali?
Tulishaicheza na timu kubwa sana ambayo ipo kwenye kinyang'anyiro kikubwa cha kupambana na kuhakikisha ifanye vizuri zaidi iweze kwenda robo finali, na sisi tukapindua msukani. Kama unakumbuka Belouizdad tumefungwa na goli tatu kule, tunakuja hapa akipata goli lolote linamfanya yeye kutupa mtihani mzito sisi, lakini sisi tunakuja hapa tunafanya miujiza mikubwa. Umenielewa? Ni sawa tuite Jesus Road. Jesus wanaita nini ile Jesus ile kile kinyonga ambacho Wizard, Jesus Wizard.
Wizard, okay, Wizard.
Yes. Anatembea juu ya nini?
Juu ya maji.
Juu ya maji. So sisi tulifanya yale maajabu hapa kwamba tukawahakikishia Belouizdad sisi natakiwa tuende robo finali, sio nyie. Tukapindua hapa meza tukawafunga goli ngapi?
Goli nne.
Kila mtu anabaki anashangaa. Na kipindi kile kama unakuwa na kumbukumbu nzuri, Yanga alikuwa hajawahi shinda goli tatu kwenye mechi yoyote.
Yeah, of course.
Mechi yetu ya mwisho tunafanya maamuzi ya kibabe ya kikomando zaidi, tunambamiza mtu goli nne na Yanga inaenda robo finali. So usishangae kuona kesho kutwa Yanga dhidi ya nani? Ya JS Kabylie anamfunga kuanzia goli nne na kuendelea, na Yanga anaenda robo finali. Hayo ndio maajabu makubwa ambayo tunaisubiria na tunaenda kuyafanya siku ya tarehe 15 pale Guantanamo Bay.
Uchebe, ulizungumza kwamba msimu jana miongoni mwa watu ambao waliwafelisha ni Clatous Chota Chama. Msimu huu Clatous Chota Chama yuko upande wa pili. Mkifeli hauoni kama kauli yako itakufunga hivi?
Hapana, sikiliza kitu kimoja. Umenielewa? Leo tunavyozungumza Clatous Chota Chama kwamba ni moja ambaye kirusi ambacho hakina faida. Leo msimu jana sisi tumeishia makundi mapema.
Ndio.
Mapema tulisha wapi?
Makundi.
Tena bado mchezo mmoja Yanga ameshaondolewa mchezoni. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tunakuja kwenye klabu bingwa kwenye ligi ya NBC Premier League. Umenielewa? Unakumbuka Yanga tumebeba ubingwa kwa mashindano, yani kwa vita. Bado wanataka kupigana, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Yanga ilishaipitia huo wakati.
Aliyekuwa anasababisha ni nani? Si huyu. Leo ametoka huku ameenda Singida, Singida amemkataa. Umenielewa? Wamempa bure tena alikotoka. Leo Simba ameaga mashindano baada kabla mechi ngapi?
Kabla mechi mbele huko.
Ilisha wakuta hiyo Simba.
Hapana.
Uone kwamba mchawi ni nani?
Ah, sio mchawi.
Simba walisema wenyewe, ngoja kwanza tuseme hapa. Simba walikuja wenyewe wakatuthibitishia kwamba Simba walikuwa wanashindwa kwenda kucheza nusu fainali na fainali kwa sababu ya nani? Ya Chama.
Ndio.
Au uongo?
Sure.
So walisema wenyewe. Haya, baada ya kutoka Chama, Simba sasa amecheza fainali. Haya, nakuuliza, Yanga amecheza fainali, Simba Chama alikuwepo?
Hapana.
Yanga anacheza fainali ya shirikisho, Chama alikuwepo? Yanga anacheza robo fainali ya klabu bingwa, Chama alikuwepo? Baada ya kuja Chama nini kikatokea? Anguko makundi. Umenielewa?
Sema na bahati mbaya, lakini usiseme sababu ni yeye Chama.
Ani yeye bahati mbaya si ndo alileta mikosi huko.
Bwana, moja ya surprise ambayo watu wengi wameiona siku ya mchezo dhidi ya FAR Rabat ni kumuona Kamara kuwa na kiwango bora ambacho watu wengi walitamani kumuona akifanya vizuri sehemu ya kati. Unaweza kumzungumzia kidogo Kamara?
Damaro Kamara. Yule ni mchezaji mmoja mkubwa na ni kiungo ambaye hana mashaka. Unajua tunavyozungumza kiwango cha Damaro. Unajua sasa hivi shape ya Yanga imekaa kwa Damaro Kamara pamoja na Duke Abuya. Hawa ndio wanaibeba Yanga pale katikati. Hawa ndio wanajua ukubwa na maamuzi ya hiyo game, nini kifanyike. So unavyomzungumza Damaro Kamara lazima umzungumze kwa mapana, uzungumze kikawaida. Waarabu wenyewe wanaomba po.
Upande upi ambao unazungumzia? Tumzungumzie Damaro Kamara.
Damaro Kamara, hebu muangalie anavyokuwepo uwanjani. Kwanza ni yani anacheza tackling, unadhani beki. Hizo tackling mara nyingi unazikuta kwa nani? Kwa beki, sio? Lakini yeye Damaro Kamara amekuja kutuonyeshea kwamba namba 6 sio kwamba tu kublock mashambulizi, lazima nicheze na tackling mipira chini. Bado mipira ya juu anaenda ananyanyuka nayo na anaruka nayo na anatoa pasi iende mbele. Kwanza anatengeneza shape, anapeleka timu mbele, lakini wakati timu inashambuliwa unamkuta nyuma. Ndio maana labda sio ni mfumo wa mwalimu au ni maamuzi ya wachezaji kulingana na ukubwa walionao, kwamba kuna wakati unakuja kuangalia timu inapokuwa inashambulia au timu inapokuwa imezidiwa, unamkuta Duke Abuya pamoja na Damaro Kamara wanakuja kutengeneza umbo la namba 4 na namba 5 hapo. Umenielewa? Lakini pindi timu ambapo inaenda kuleta mgandamizo kwa mpinzani, unakuta hawa watu wameenda kujiswitch kama namba 10 na namba 9.
Namba 9.
Umenielewa? Kwa ni watu ambao kwanza wanafanya kazi kubwa ndani ya club, ndani ya timu. So Damaro pia ukimwangalia kama Damaro unayomzungumza kwamba hakuna kiungo mwingine yeyote kwenye ligi yetu anaweza kafikia ubora wa Damaro Kamara. Yanga haikukosea, Yanga hajawahi fanya makosa kwenye namba 6. Umenielewa?
Uchebe, kwa kile ambacho Young Africans amekipata dhidi ya FAR Rabat, pengine sasa hivi kalkuleta zimeanza kuwa nyingi na upande wa pili wanaomba dua kuwa Young Africans hawaioni nafasi ya qualify kwenda robo finali. Pengine Young Africans asipoenda robo finali, kuna mtu wa kulaumiwa kwenye ile, Uchebe?
Hayupo wa kulaumiwa. Kama Yanga haitaenda robo finali, inatakiwa tujilaumu wenyewe na Yanga. Hakuna haja ya kuanza kumtafuta nani na nani. Umenielewa? Uhalisia mpira ni mchezo wa wazi, wote wanaona. Umenielewa? Sasa hivi sisi Yanga tunaweza tukasema mistake ambayo tuliifanya ni moja tu, hii game ya juzi kuruhusu goli ugenini au kuruhusu wale jamaa wapate goli pale, ndio mistake, lakini naamini sio kosa kubwa kivile. Umenielewa? Na mimi naweza nikatumia lugha moja ya kishujaa sana. Yanga mpaka sasa hivi kwenye hii hatua ya makundi amefungwa na Mwarabu mmoja tu ambaye ni National Yanga. Wengine wote hajafanikiwa kutufunga. Umenielewa? Kwa nini nazungumza hivyo kwamba Yanga amefungwa na National Real peke yake? National Real ndio ametufunga goli 2 kwake. Katufunga goli ngapi?
Goli mbili.
Goli 2. Huyu AS FAR Rabat mimi nimemfunga, nimeenda kwake amenifunga goli 1. Maki aggregate mimi na yeye ni moja Na ndio wote tunatafuta kwenda wapi?
Moja moja. Kwenda robo finali.
Robo finali. Wakati huo mimi nina dua hizi yeye afungwe na National Real kwa sababu anamaliza na mbabe.
Mbili.
Umenielewa?
Na huyo mbabe naye tayari alishafuzu.
Alishafuzu, lakini pia anatamani kuongoza kundi. Unajua kuongoza kundi kuna faida yake. Unaenda na kukutana na timu weakness. Ukiwa yeye hataki kwamba sasa hivi amalize kundi akiwa wa pili. Maana yeye akikubali kufungwa na nani? Na National Real na AS FAR Rabat, maana yeye anakuwa nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Umenielewa? Hicho kitu kwa National Real hatakubali. Umenielewa? So Kama AS FAR Rabat yeye anajua nikienda kule akifungwa, make anampa nafasi Yanga kushinda magoli mengi na kwenda robo finali.
Robo finali.
Kama akienda kutoa sare inampa yeye option ya kwenda wapi? Robo finali. Sasa mimi dua zangu ni hizi kwamba yule jamaa afungwe kuanzia goli hizi.
Goli mbili ndio dua yako hiyo.
Hiyo ya kwanza. Dua ya pili, tunamleta JS Kabylie nyumbani, mimi nimpige kuanzia goli 3 na kuendelea. Umenielewa? Yaani nifanye miujiza mingine. Yaani hata zikiwa zimebakia dakika 5. Hata zikiwa zimebakia dakika ngapi?
Dakika 5.
Dakika 5 Yanga itafanya maajabu. Cha msingi tu tuchungulie mzigo wa jirani unasemaje.
Cha msingi
Tuchungulie mzigo wa jirani unasemaje. Ukishasema kule bwana ametufuriwa, hata zikiwa dakika 5 Yanga tutafanya maajabu pale Guantanamo Bay.
Lazima mtu afe.
Yaani iwe jua, iwe mvua, umenielewa? Ile bahari ihamie kwenye uwanja, lazima afanyaje?
Afe.
Afe. Ndio sharti letu. Kwa sisi tunachokuwa tunakifanya tarehe 15 ni kuchungulia mzigo wa jirani unasomaje. Unapotuelekeza ule mzigo, na sisi huku ndo tunafanya maajabu.
Na nyie huku mnaongeza vitu.
Huku ndo dozi kwanza inakolea. Hiyo kazi anayo. Kwa hiyo so mimi niwaondoe hofu. Mimi niwaambie wana Yanga, tusiungane na kundi waliofeli na tusiwasikilize sana, watatukatisha tamaa. Wataiona, yani tukikaa na watu waliofeli watazungumzia mambo ya kufeli tu.
Watu gani ambao wamefeli Uchebe?
Wanajulikana. So wamebaki hapa kupepeta mbaazi. Umenielewa?
Sasa hivi wana furaha lakini
Wana furaha gani? Wana furaha gani?
wana furaha sasa hivi, wana alama 2.
Baada ya kupoteza Young Africans.
Ah, sikiliza. Hivi wewe kwa akili yako, kila siku umezoea kula ugali nyama, wali nyama, ugali nyama, wali. Leo maisha yanabadilika, unakula ugali kwa mchuzi wa nyama, kesho wali kwa mchuzi wa nyama. Unasema una furaha, unakuwa na akili timamu?
Au wanajifariji tu che.
Ndio maana nasema unakuwa na akili timamu,
Inakuwa kidogo wako sawa.
hauko sawa, umesheki tayari. Maana tayari kila mtu anaona kabisa hapa mawasiliano kati ya ubongo wa kati, wa nyuma na wa mbele kuna shida.
Kuna shida.
Kwa hiyo leo usiseme wale jamaa wana furaha. Furaha yao inatoka wapi? Umenielewa? Na isitoshe zile pointi mbili walizozipata, mimi niwaambieni ukweli, tuzungumze reality mpira. Wale Waarabu, yule Petro Atletico na yule Esperance de Tunis, wale jamaa Esperance yeye ndo aliamua kwamba huyu jamaa wana mgogoro, wana shida hii nyumba, na mimi leo nikitia kiberiti huyu jamaa kwa kuishi hakupo. Nini akifanye? Akasema ni balance. Wewe Mwarabu gani unaonaga anakosa penalty kwenye engo ya muhimu zaidi? Nakuuliza.
Ila ilipaa ile ilipigwa.
Ngoja, ndio maana nakwambia Mwarabu yupi ulishaiona anakosa penalty?
Esperance.
Ndio yule Mwarabu wa kwanza. Umenielewa? Aliona kwamba wewe ile penalty, ndio maana nakwambia ilipigwa ya kimkakati kwamba ngoja huyu jamaa tusichome kibanda. Maana ingekuwa michezo minne
Bila point.
bila point. Na ile siku kama point moja ilienda kumshika mwenyekiti ngumi, hebu niambie ingekuwa na sifuri, ule uwanja tungekuwa nao?
Tungerudi tena kuchangia uwanja.
Ndio tungerudi kule kuchangia nini?
Uwanja.
Kwa hiyo wale Esperance walitusaidia kwamba uwanja huu usiteketezwe kwa moto, tuwape pointi ngapi?
Tuambe pointi moja.
Pointi moja.
Wale wameenda kwa Petro Atletico ya juzi. Petro Atletico ukiangalia alikuwa hahitaji, alimwambia kabisa. Kama unakumbuka hadi wachezaji wa Simba wanafanyiwa sababu wanaingia. Petro anawaambia msio na pressure, mechi ya kwenu.
Petro
Wanawaambia kabisa wachezaji wa Simba, msio na pressure, mechi ya kwenu, fanyeni mnachoweza.
ya kwenu. Ila ulimuona Luemba?
Ndio maana nakwambia wewe Luemba ameonekana kwenye mechi gani? Wewe Luemba, ngoja kwanza kimataifa.
Mechi ya kimataifa.
Naye Petro Atletico unaweza kusema unamuonyesha Luemba pale. Unasema Luemba ameonyesha kiwango.
Kwani kiwango sasa kinaonekana?
No, ngoja nikwambie. Leo hii tumweke Luemba kwenye mechi ya Mtibwa.
Leo hii
Tumweke Luemba kwenye mechi ya Mtibwa. Ndio mtakuja kutukatalia hapo kwamba hili ni pigo jingine ndani ya klabu. Umenielewa? Luemba huwezi kumsifu pale kwa sababu wale jamaa wameshakwambia hii mechi msio na pressure nayo ya kwenu. Fanyeni mnacho.
Mnachotaka.
Ndio maana wale jamaa walikuwa wanafika golini wanabutua. Hawalikuwa wanataka kuifunga. Wewe ngoja nikwambie, ile game Petro Atletico angekuwa ameamua kung'ata meno kwamba hii mechi tunaitaka kweli kweli kiume, Simba angekula goli ngapi pale? Nyinyi wenyewe mliona.
Ila Simba alionyesha ubora wake ujue.
So ubora gani alionyesha? Umenielewa? Yaani Petro Atletico sio kipimo cha Simba.
Petro
Atletico sio kipimo cha Simba.
ila Mtibwa
Kipimo cha Simba ni kipi?
Simba Mtibwa ndio kipimo cha Simba halisi.
sio Petro Atletico.
Awe Petro Atletico wewe unasema nayo timu nayo kwamba unasema unashindana, inacheza mpira yani kama hivyo haitaki chochote. Umenielewa?
Ipo tu pale kukamilisha ratiba. Na inawezekana Petro kakaa akatathmini, nikienda robo finali kwa kikosi nilicho nacho naenda kuumbuka. Nini nikifanye? Ni balance tu. Umenielewa?
Balance mizani.
Ndio maana amempa Simba point ya pili. Umenielewa? Ila wale jamaa wangesema kweli tung'ate meno. Simba ile mechi wajilaumu wenyewe. Leo wangekuwa inatakiwa wawe na pointi 4. Maana wale jamaa wamewaambia kabisa. Tena kama unakumbuka kipindi cha pili baada ya yule Kapombe, kipindi cha kwanza hata dakika 45 hazijakamilika anatolewa kadi nyekundu. Umeelewa? Kipindi cha pili wanarudi wale Petro Atletico wanasema kabisa tumesikitishwa sana na kitendo cha mwamuzi kumtoa Kapombe.
Petro
Wanasema kabisa tumesikitishwa na kitendo cha mwamuzi kumtoa nani?
Kapombe kupata red card.
Yes. Kwa hiyo Simba wala msio na pressure kabisa. Kama mnaweza kushinda shindeni. Kama mnaweza kushinda Ndio maana kawaachia.
Shindeni.
Unamwona nani yule Anset Oura anafunga goli, alikuwa anabuguziwa.
Master yule.
Angos master wa nani na wewe?
Anajua yule.
Anajua kwa nani? Anajua dhidi ya timu gani?
Si hao hao.
Ngoja, dhidi ya timu gani? Sema hivi, Aura si yupo? Huyo Loemba yupo? Mmesema na Gueye. Sio? Mbashanga. Waambieni hivi, wajiandae vizuri dabi tarehe 1 mwezi wa 3.
Wajiandae
vizuri dabi tarehe 1 mwezi wa 3.
Ule moto unaonekana kweli.
Yaani nyinyi mkitaka kujua wale ni wachezaji, tukutane tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Ndio utakataa, utasema kabisa jamani, haya mambo ya kuzungumza wachezaji kabla hawajacheza sio mazuri. Wacha wacheze ndio tuanze Umenielewa?
kuwazungumza. Kwa hiyo nyewe ni kipimo sahihi cha wachezaji wa Simba wote.
Yes. Wewe unasajiliwaje afu hujacheza na Yanga unasema umekamilika? Unasemaje una mchezaji mzuri?
Wafunge midomo kwa sasa hivi.
Sasa hivi watulie, wakae kimya. Umenielewa? Wasijidanganye kwamba wana wachezaji. Wasubiri, mechi zipo. Na mechi halisi ligi inaanza tarehe 1 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Hapo ndio ligi inafanyaje?
Inaanza.
Inaanza.
UCHEBE, tuzungumze na goli ambalo amefungwa, lawama nyingi zikienda kwa Boka. Ameonekana kuwa kama ni uchochoro. Pengine unadhani anapaswa kulaumiwa Boka?
Astahili kulaumiwa bwana. Unajua kuna kitu kwenye mpira, makosa yapo. Umenielewa? Makosa yapo. Kwa hiyo ukisema leo tuanze kumlaumu Boka, kwani ile pass nani uwanjani alikuwa anacheza Boka peke yake?
Hapana.
Walikuwa wachezaji wengi. Kwa hiyo kama waliona Boka hafai, kwa nini wengine wasingeenda kukaba ile nafasi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye football. Tusikae tu sehemu tunaanza kumhukumu mtu. Mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea ndio mwenzao anapata nafasi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo bahati mbaya mpira ulipita eneo lake ukatokea goli. Watu wanaanza kujaji hilo tu. No, yeye angetokea pale, angeenda kufunga goli, wangesema Boka mbaya.
Hapana.
Ndio mpira. Ndio mpira. Na sisi wana Yanga tumefundishwa hivyo. Hakuna mwana Yanga atakayekaa kusema Boka ametuchomesha. Hiyo haipo na kuwekea sawa. Hiyo Na sisi sio desturi yetu hiyo.
haipo.
Lakini hao ndio ambao wanachafua mitandao kwamba Boka ni mchezaji ambaye atufelisha kila siku. Wewe unasemaje hivyo kwamba hakuna mwana Yanga?
Huyo atakuwa ni shabiki sio wa Yanga. Shabiki wa Yanga hawezi kuzungumza hizo habari za kwamba mchezaji fulani katufelisha. Umenielewa? Mchagua jembe si Kwa hiyo sisi mchezaji aliyeletwa pale ni bora.
mkulima.
Umenielewa? Viongozi wamefanya assessment zao, wameangalia kila kinachowezekana, wakaona huyu mchezaji anafaa kutumikia da Young Africa. That is why anacheza na anapewa mechi. Kwa hiyo ukianza kusema si bora, maana unakosoa pia uongozi. Kwamba uongozi umefanya
Umefanya scouting bad.
Yes. So Boka bado yupo kwenye kiwango chake bora na yale makosa kila mtu anaweza kafanya. Hilo ni mistake ambayo imetokea, hatuwezi kumlaumu.
UCHEBE, ni kweli quality ya mwalimu wa Young Africans ni ndogo kuzidi wachezaji?
Hapana. Wewe vipi? Leo tungekuwa kama quality ya mwalimu ni ndogo, leo Yanga tungekuwa tunazungumza na pointi 5.
Si ndio quality ya wachezaji?
Hapana, quality ya mchezaji inatokana na mwalimu. Umeelewa? Unapozungumza kwamba jembe linalima vizuri, maana wewe ndio umeliandaa, umelinoa, umeliweka kwenye mpini sahihi. Umeelewa? Kwa mwalimu ndo anaye coach timu baki ionekane na matokeo. Kwa mimi bado mwalimu simpi credit ya kwamba ni mbovu. Hiyo never never.
Bado unampa nafasi.
Bado nafasi tena nayo kubwa.
Unaona mkatia tamaa, unasema mechi ya mwisho anaweza akifungwa anaweza kaondoka moja kwa moja.
Nani akufungwa?
Young Africans.
Huyo mwalimu Sayanze afungwe. Mwalimu mkubwa huyu. Ndio maana nimekwambia Yanga tulishafanya maajabu makubwa. Watu waandishi wa habari wenyewe mzungumzi. Sio na nyinyi mna unafi. Kwa mzungumzi, Yanga alishafanya maajabu makubwa kwenye mpira huu.
Na leo narudieni tena kusema Yanga ndio inajua kucheza mechi za kimaamuzi.
Yanga
ndio inajua kucheza mechi za kimaamuzi.
Unaikumbuka game dhidi ya MC Alger mlikosa goli moja la kwenda robo finali, mechi ya maamuzi.
Aliyetuchoma yupo upande wa pili.
Nani?
Wewe mjui Chama kwemo ile game?
Alikuwepo.
Yule ndio alienda kuharibu mfumo wa mwalimu. Mimi leo nakwambia chini ya Pedro Gonçalves.
Chama alikuwa anacheza peke yake?
Nani?
Kama unavyosema kama kwa Boko anavyomlaumu na Chama ndio analaumu hivyo.
Kwani huko robo finali alikuwa anacheza peke yake?
Hapana.
Leo amefeli makundi, alikuwa anacheza peke yake.
Hapana.
Kwa hiyo yeye sometime alikuwa anataka kujifanya yeye ndo anajua zaidi kuliko nani. Anaenda kutoa ushauri ambao sisi hatutaki. Umenielewa? Leo Yanga nakwambia Yanga inaenda cheza robo finali. Bado mtu anataka kutufelisha. Bado mtu anataka kutukatia tamaa. Wewe kata tamaa kimpango wako. Yanga iko robo finali, unabisha baba.
Unatamani mwalimu aingie na mbinu zipi mchezo ujao ili muweze kufanya vizuri?
Mimi siwezi kusema aingie na mbinu zipi. Mbinu mwalimu atakayoamua kuitumia yeye kulingana na mpinzani atakavyokuwa amemsoma. Mimi hapa naweza nikazungumza kishabiki. Umenielewa? Mbinu yangu ya kiushabiki sio itakayoenda kucheza pale. Kwa hiyo mimi namwachia mwalimu mbinu atakayoamua kuitumia akaitumia na ituletee matokeo. Hii game ya Jumapili tunakwambia ni do or die. Umenielewa? Ni do or Tuliwaachia Waarabu wa Bongo wakavuka kule Zanzibar kwenye game ya National yao.
die.
Sasa hivi wajichanganye uende.
Anakufa mtu.
Mimi nakwambia wajichanganye ufanyaje?
Uende.
Kitakachokukuta tusilaumiane.
Shukrani sana Uchebe.
Asante.